Kuna mambo ambayo yanatokea, watoto wanapotea.
Walianza wamama kama nane hivi. Walipofika hapa wakaanza kudai mtoto wao, watoto wawili waliopotea.
Ni kauli za wakazi wa mji wa Lamadi wilaya Busega mkoani Simiyu wakieleza sababu za kuchukua uamuzi wa kufunga barabara na kwenda kituo cha polisi kilichopo Lamadi wilayani humo, huku wakitaja changamoto ya kutodhibitiwa kwa vitendo vya watoto kupotea kuwa chanzo cha mzozo huo. Mapema leo Jumatano Agosti 21 mwaka 2024, Jeshi la Polisi mkoani Simiyu limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya baadhi ya waandamanaji hao, huku Kamati ya Ulinzi na Usalama ya mkoa ikiongozwa na Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Simon Simalenga wakifika eneo la Lamadi kutafuta suluhu ya suala hilo.
Naitwa Mary Moshi, natokea mkoa wa Simiyu. Matukio yanayotokea hapa, wananchi wanaandamana, kuna mambo ambayo yanatokea, watoto wanapotea, baada ya kupotea unakuta watoto wametolewa figo mara sehemu za asili. Kwa hiyo kuna juzi hiyo kuna mtoto na mtu na dada yake wamepotea. Sasa wananchi wameamua kuandamana kujua nini suluhisho kuhusu huyo binti na mdogo wake waliopotea. Wananchi kuandamana ni kwa sababu kuna watu waliotoa taarifa kituoni, maaskari wa polisi hawachukulii, yani hawafuatilii. Ndio maana wananchi wameamua kufanyaje, kwenda kuandamana pale kituoni wajue nini hatima ya haya mambo.
Kituoni walianza wamama kama nane hivi. Walipofika hapa wakaanza kudai mtoto wao, watoto wawili waliopotea. Na hilo ni jambo ambalo linatokea mara kwa mara. Sasa wananchi ikabidi wakapanda hasira kali baada ya wale mama kufika, wakavamia kituo cha polisi. Baada ya kuvamia kituo cha polisi, maaskari wote walishindwa kuvumilia lile tukio, na wenyewe wanataka kuuliwa. Basi ikabidi na wenyewe wajihami, na wananchi walikuwa wameshapandwa na hasira kulingana na watoto wao wanavyopotea. Ndio vurugu zikaanzia hapo, watu wote tukafunga biashara zetu. Mimi na biashara jirani hapa ya bucha, na mimi ikabidi nifunge. Bahati nzuri ndio msaada ukaongezeka na maaskari kutoka mbalimbali kuja kutoa msaada.
Mimi naitwa Neema John, natokea mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega. Wanawake wa Lamadi tumeamua kuandamana kwenda kituo cha polisi ili kujua nini maaskari wanafuatilia kuhusu tukio linalotokea, kutekwa kwa watoto nyara na kutokujua wanakopotelea. Wanawake tunaenda kutoa taarifa kituo cha polisi ili watusaidie maaskari utafiti wa kujua watoto wanakopotelea. Lakini maaskari hawafuatilii na mkuu wa kituo cha polisi Lamadi hafuatilii. Anakaa kimya na hatujui sisi watoto wanakoelekea. Wanawake wameamua kwenda kuandamana kituo cha polisi na kufanya vurugu kwa sababu maaskari hawafuatilii, hawatekelezi kutekwa nyara kwa watoto. Lakini na hivyo tumeandamana, wameamua kututawanyisha na kutufanyia vurugu na kuua na kuwasababisha wananchi, baadhi ya wananchi wawili kupata majeraha na kuwapiga risasi bila hatia yoyote. Lakini wawili wote wameshapatwa na mauti.
Naitwa Maenga Rushingi.
Rudia.
Maenga Rushingi Ubinza ni mwenyekiti wa wafugaji kata Lamadi. Muda mrefu kuna watoto kupotea. Kuna kipindi nyuma pale lilitulia kwa kipindi cha Siru alipokuja pale katulia. Lakini tukatulia tukawa na amani. Katikati hapa juzi hapa tunaanza kusikia matukio yanatokea, watu wanasikia mtu amekufa. Unaona? Lukungu pale tulisikia kuna mtu mwingine alikufa pale Lukungu. Matukio kweli yapo. Tukio kweli yapo, hata sisi tunasikitika. Kuna tatizo gani si kwa watu wanatokea wapi hao watu? Hata tunashindwa kuelewa kwamba watu wanatokea wapi.
Jitihada za kupata kauli ya Jeshi la Polisi na serikali kuhusiana na walichokibaini kwenye maandamano hayo zinaendelea na endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.